So ni muhimu sana pia katika hizi mahafil, majalis, madarsa, watoto wetu pia tukue tukienda nao, sio kwamba unasema huyu mtoto atasumbua. Kwanza wanaume unajua wako na shida sana, hawataki kwenda na wake zao na hawataki kwenda na watoto.
Nataka waende wao.
Sasa hiyo dini ukikuja na ukirudi utai kuongea, mmeambiwa nini?
Ndio.
Ah, Sheikh alisema tuoe wake wa pili. Hiyo tu ndio unakumbuka.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, ni furaha siku ya leo, natumai umeweza kuamka na afya. Yote ni kwa sababu ya neema za Mwenyezi Mungu. Basi kwa siku ya leo insha Allah tukiwa naye Sheikh wetu si mwingine Sheikh Ali ambaye anatuelekeza zaidi kuhusiana na swala zima la familia. Na katika awamu yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia kwa nini watoto wanafaa kuwafahamu Ahlul Bayt. Kama unavyofahamu kunradhi, Ahlul Bayt ni nyumba ya Mtume, na tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Asante sana, nashukuru Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah.
Natumai mzima, huna neno. Asubuhi kumekucha, alhamdulillah
Saa zingine tunasahau hizi neema ndogo ndogo, ni neema kubwa, lakini kwa sababu ni kitu ya kila siku kidogo tuna shukrani yake tunasahau.
kabisa. Alhamdulillah,
Ni vizuri ukiamka kitu cha kwanza unasema alhamdulillah.
alhamdulillah.
Kuna baadhi ya maulama walikuwa wakiamka kitu ya kwanza kabisa anaamka anapiga sajda, alhamdulillah, kwa siku nyingine nimeamka salama, napumua, niko na afya, alhamdulillah.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuna afya. Maana wanasema utajiri mkubwa ni afya yako.
Kweli alhamdulillah.
Naam, bismillah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa itratihi tahirin wa sallama taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupatia uhai, kwa kuweza kutupatia afya na salama, na pia kutuwezesha kuweza kuandaa labda wana ama tu mawili matatu kwa ajili ya malezi ya watoto.
Naam, mawili matatu. Naam. Naam,
Na nadhani umetaja kwamba leo topic ya leo tulikuwa nataka tuzungumzie umuhimu ya wazazi kuwajulisha ama kufunza watoto wao kuhusiana na Ahlul Bayt.
ndio, ndio.
Ni vizuri kwanza nianze na shairi yenye kidogo tukisonga nitatoa maelezo yake ama tarjuma yake.
Naam, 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 bismillah.
Hadithi inasema la adhaba Allahu ummi innaha sharibat hubba alwasiyi wa ghaddatnihi billabani wa walidun li yahwa aba hasanin fasirtu min di wa dhak ahwa aba hasanin. Inshallah kwa wale wenye watabaki hadi mwisho wa kipindi watajua maana hii shairi yenye inakaa tamu sana.
Naam, naam, naam. Unasema unaonyesha shairi kwa sababu kuna mtu labda pale anangojea maana yake.
Sasa inabidi watu wakuwe na kitu ya kujua kutakuwaje, unajua.
Naam.
Naam. Kwa nini ni muhimu kwa wazazi kufunza watoto wao kuhusiana na Ahlul Bayt? Inaingia katika lugha ya Kiarabu inaitwa maarifa. Maarifa, kujua, knowledge. Kupata knowledge na kujua Ahlul Bayt ama maarifa Ahlul Bayt. Kitu ya kwanza kabisa sisi kama Waislamu tuache wazazi kando na watoto kando. Wewe kama Muislamu, je, unapaswa kujua Ahlul Bayt ama hapana?
Ndio. Ni lazima.
Ni lazima.
Ndio.
Aya ya Qur'ani katika Sura Shura inasema, Mtume baada ya kuwa watu walimuuliza, ya Rasulullah, tukulipe na nini? Imalipa umetuletea, inasema umetuonyesha njia ya kwenda peponi, namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kupractice dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwishowe ukatupatia namna ya kuweza kufikia maisha ya milele ya peponi.
Naam.
Tukulipe aje? Mwenyezi Mungu akaambia mtume wake, sema hivi, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, waambie ya kwamba sitakuwa naomba chochote, yani malipo, bali nataka mfanye kitu kimoja, ila isipokuwa mawadda.
Naam.
Mawadda ni kama kusema kuonyesha mapenzi kwa kizazi changu, qurba yani watu wenye wako na ukaribu na mimi.
Ukaribu na mimi. Naam.
Sasa ndo hao watu wa ukaribu na mtume Wanasema ukaribu na mtume sio, watu wana confuse saa zingine, anasema ukaribu na mtume ni ukaribu ni jirani yake.
Ndiyo.
Mtume jirani yake alikuwa ni nani? Baadhi watasema ni watu wenye wamekuwa na yeye, lakini ukiangalia vizuri inaingia katika kategori ya watu maalum yenye Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amewataja. Ndio mtu anaweza kusema mawaddata fil qurba, kama ukisema ni watu wa karibu, Mtume aliishi na mushrikini, si ndio? Hata hao ni watu wake wa karibu, au Quraish na nini ni watu wake, wengine ni wajomba zake.
Ndiyo.
Na kama ni kusema watu wenye inaitwaje, masahaba na watu wenye mtume ameishi nao, haitakuwa tena mawaddata fil qurba, bali itakuwa mawaddata fi sahaba,
Kweli.
waumini. Na aya, kuna aya zenye inasema nini, huwa alafa baina qulubikum, mulikuwa maadui nini, Mwenyezi Mungu akaleta ukaribiano na akaleta ukaribiano kwa moyo zenu na akaleta mapenzi baina yenu nyinyi waumini.
Naam. Naam.
So definitely Mwenyezi Mungu hapa hivi hii aya izungumzii nani? Izungumzii masahaba bil khusus wala familia ya mtume, watu wa mtume wenye wanahusiana naye kidamu.
Naam.
So inatakana iangaliwe katika laini ya nini, watu kizazi cha mtume, ila mwenye tuseme mwenye mtume mwenyewe amewataja, yenye nadhani baadhi ya ayat pia zingine zinaonyesha, na pia katika hadithi.
Naam. Naam.
Kwanza. Pili ni watu wenye wako na ni katika familia ya mtume kwanza. Pili walimfuata, kwa sababu kama ni familia tu peke yake, kuna watu katika familia ya mtume ambao sio Waislamu.
Ndiyo. Naam.
Tunasoma aya ya Qur'ani wanasema unaweza kuwa na uhusiano ya kidamu na mtume na una uhusiano hata kidogo naye.
Kweli.
Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa mraatuhu hamalat hatab.
Watab anhu maluhu wama kasab. Hatab.
Sasa mke wake na mwenyewe Abu Lahab ni watu wenye ni kifamilia, ni karibu na mtume.
Ndiyo.
So tuwezi kusema just kukua wewe uko na ukuruba na wa kidamu na mtume wote hesabika katika, unatakana ukuwa umemfuata mtume kidini na kiimani. Pili ukuwe na pia hiyo rabita, yani uhusiano wa kidamu ndio ingie katika ulil qurba. Lakini bado pia kwa sababu kuna saa zingine hawa ulil qurba kuwapenda tu peke yake, unajua saa zingine inaweza kuleta shida. Unajua mimi naweza kuwa ni ulil qurba na wewe ni ulil qurba, alafu tukosane. Wengine mimi nianze kusema hivi na wewe useme, sasa ilete confusion katika umma.
Naam.
Unaona? Which the best option mtume alifanya nini? Aliwacha maelezo. Alisema kwamba mimi nawaachia nini? Hata katika hadithi ya mwisho yenye ilitajwa katika hadithi zake za mwisho katika siku za Haji, alisema mimi niliwaachia vizito, inni tarikum fikum thaqalain kitab Allah wa itrati ahli baiti.
Ndiyo. Viwili. Ndiyo.
Mimi nawacheza, mimi nikiwaacha hapa nawaachia vitu viwili ama vizito viwili, Qur'ani na kizazi changu.
Ndiyo.
Sasa wewe kama Muislamu bado hujakuwa mzazi, bado hujaanza kulea, unatakana ufanye nini? Ni wajibu kwako kupenda familia ya mtume.
Ya Mtume.
Sasa lakini kama mzazi, je, unatakana utake the best for your family and children, ama unatakana tu wewe mwenyewe? Ni kama wanasema saa zingine kuna wazee, yeye anakuja na nyama akisema pikeni, nipikeni hiyo nyama na ugali, nakuja na si tukule nini baba, nyinyi mtakula mboga ya jana. Kuna wazee wanafanya hivyo, eh?
Ndiyo.
Lakini je, ni sahihi?
Si sahihi.
Kama kwa chakula yenye ni kitu yenye inaingia kwa mwili inakaa masaa machache na inatoka, wewe hauko tayari kufanya hivyo, unataka mtoto wako apate ile nzuri.
Ndiyo.
Kuna baadhi ya familia nilikuwa naona wanasema, rafiki yetu alikuwa anasema sisi katika hii nyumba kila kitu kizuri kwanza tunaanza na mtoto. Yaani kama nyama ni kidogo tunaekea mtoto nyama. Ndio mimi nilikuwa sikubaliana na yeye. Sasa ni huyu mzee pia anaenda labda iko kazi, anachoka. Nahitaji pia nguvu, si kwa sababu unampenda tu. Ndio
Nakwambia pia familia huenda zikawa ni tofauti.
unatakana ubalance. Yes.
Maana wengine sasa kama tukiangalia familia zetu haswa Afrika, unaambua baba ndo wa kwanza. Sasa una make sure kwamba mzazi yule amewekewa chakula, ima ni baba sasa amewekewa chakula chake, akimaliza ndo sasa wengine wanafuata.
Si lazima umalize kwa sababu kuna hadithi nyingine hapo nilikuwa nasoma. Anasema Ahlul Bait wafanyikazi, mtu amekuja kwao labda anafanya fanya kazi. Ahlul Bait anasema wafanyikazi wapakulieni mwanzo. Unajua pia inaonyesha uhusiano, yani ni mfanyikazi lakini unaheshimika.
Ndiyo.
Unaona? Sasa mzazi pia tunataka tutafute balance ya heshima ya mzee, Na pia chakula kenye kitampatia nguvu mwisho wa siku, na pia huyo mtoto kuona anapendwa.
Ndiyo.
Kuna chakula zingine utaanza na mtoto, kuna chakula zingine utaanza na mzee.
Kweli.
Kama ni chips, zikuanza kupakulia mzee, anzia tu mtoto.
Utaanzia tu mtoto.
Ingawa ni ugali na mboga na nyama, anza na mzee. Ama kuku ya kienyeji. Na kuna parts zenye zinahusikana na wazee katika utamaduni zetu za Kiafrika. Naam. Sasa wewe unaona kama wewe unampatia mtoto wako ile chakula kizuri kabisa, inamaanisha kwa upande wa yani vitu ambavyo unamsaidia pia zinahusiana na akhera yake, umpatie ile yenye itadumu naye. Na katika hizo vitu ni kupenda Ahlul Bayt. Lakini kupenda, huwezi kupenda mtu haujui.
Kweli, lazima umfahamu.
Mawaddata fil qurba. Okay, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi kama Muislamu nimependa nini? Kizazi cha Mtume, familia ya Mtume. Ah, sawa. Ukiuliza watu wengi sana wanasema wanawapenda.
Kweli.
Ah, sasa unampenda eh. Wacha nikuulize, unajua Ronaldo eh? Amecheza timu gani na gani? Amecheza Manchester, amekuwa Real Madrid, akatoka huko akaenda saizi huko Al Ittihad. Anacheza namba ngapi? Ah, Rao namba 7. Ama ni 9? Ni 9 ama 7?
7.
Namba 7. Si ndio?
No.
Namba 7. Ah. Anatoshana je? Ah, height yake ni 180, 85.
Anamfahamu kila kitu.
Anafahamu. Ati yuko na watoto wangapi? Ah, watoto watatu. Mke wake hawajaona, lakini wako na watoto. Ah, hizi vitu zote unajua. Ah, huyu ni mtu wangu bwana, hii ball yeye ndo anacheza vizuri. Mi niko na mtoto wangu anajua kuna cartoon fulani hapo, anajua watu wote. Na ukitaka kumnunulia zawadi, unataka kumfurahisha, ikikuwa na uhusiano na hizo vitu. Mi nakumbuka mdogo wangu tukiwa watoto siku hizo Spiderman ilikuwa imetoka. Sasa yeye aliumia, lakini alipanda juu ya kabati, alikuwa amejifunga kitambaa, akasema mi ni Superman, akaruka.
Kauramba.
Aliumia kwa sababu unaona mtoto si anampenda tu, anapenda, anamjua na anaiga.
Anaiga.
Sasa wewe kama mzazi huwezi kuwa unasema tu unapenda Ahlul Bayt na nyi watoto mpende Ahlul Bayt. Ah, sawa. Utapenda mtu unamjua aje?
Uwezi, maana lazima wanakwambia mzazi anatoa kile ambacho, I mean mtoto anatoa kile ambacho mzazi amemfunza. Sasa kama mzazi atakuwa na ile kipaumbele ya kuwafahamu kiundani Ahlul Bayt ni nani, jinsi kuzaliwa kwao kulikuwa vipi, maisha yao yalikuwa vipi, watakuwa rahisi pia kumwelezea yule mtoto.
Naam. So kitu muhimu kabisa kwanza kwa wazazi ni kuweza kufunza watoto wao kuhusiana na Ahlul Bayt, kwa sababu ili wewe uweze kufikia hii wajibu na kuweza kuitekeleza vizuri ya mahaba, unatakana pia uongeze kitu yenye iko na elimu, kwa sababu saizi mtoto utamuuliza ati unapenda babu yako? Anasema eh. Kwa nini unampenda? Anasema babu nampenda kwa sababu akikuja ananiletea zawadi. Nampenda kwa sababu tukifanya kitu fulani huwa anakuja kwetu. Ile siku birthday yangu alininunulia kitu fulani. Na kuna wale mababu wenye watoto hawajui na hawataki stori zao. Na si kwa ubaya, ni damu ndio.
Ndio.
Lakini unajua mtoto haangalii hivyo tu, anahitaji kitu extra.
Unachomfanyia.
Kuna kitu inakuja na hiyo. Kama saizi anapenda watoto fulani wanapenda anti zao wengine na wengine tuseme wanawachukia lakini hawapendi. Ati tunaenda kwa anti fulani, ah, mimi sitaki kuja. Kwa nini? Huko kwa anti anatupiga. Unaona? So kuna kitu yenye hata kama mko na uhusiano huwezi tu kumlazimisha mtoto afanye, yani awapende ama asiwapende.
Ndio.
Yani yeye kuna maamuzi yake, utake usitake. Unaona?
Kweli.
So kitu inakuwa nini? Tunaona mzazi anapaswa a make sure watoto hao wanajua Ahlul Bayt. Sasa watawajuaje? Tumejua umuhimu wa kujua. Tumejua sisi kama Waislamu tunajua kwamba siku hizi maisha ni maisha ya role model.
Ndio.
Watoto wote wanajua nitwaje, sijui Messi, wanajua Ronaldo, wanajua Superman, Spiderman, wale watoto wadogo wanajua sijui nani, wanajua watu wao, wanajua na wanawapenda.
Ndio.
Wanataka kuvaa kama hao, kutembea kama hao. Saizi Ronaldo akitoa nywele mpya, design mpya, shida, unajua sisi wa Afrika kidogo tunasumbuka, lakini kuna wengine wana make sure wananyoa hivyo. Nakumbuka siku zile Ronaldo ilikuwa 2006 26 I think, ile World Cup ya mwisho yenye Ronaldo, the real Ronaldo yenye wazee wanamjua.
Naam.
Alikuja alinyoa hapa hivi hapa mbele tu kalaini hivi akabakisha hapa nywele. Kesho yake watoto wote walikuwa wamenyolewa hivi.
Imenikumbusha pia enzi za mchezaji Balotelli. Wakati alikuwa amenyoa nywele peke yake, ameacha mpaka zinafika hapa. Sasa ile hapa naacha nywele huku unanyoa. Watu wote walikuja ukaangalia mitaani.
Hizo Anasema kukudenjeza siku hizo unakaa kama jogoo. Sasa lakini unakuta kwamba iko na wewe kama mzazi pia, kuna wazazi pia kwa sababu wanapenda mtu wa huyu football nini, hata kama hapendi huyo mchezaji, lakini kwa sababu anaelewa football anapenda nini, mtoto akiomba anataka kunyolewa kama huyu mtu anakubali.
Naam.
Si kama wazazi wa kitambo, kwa sababu walikuwa angalii ball, ukitaka kufanya hivyo unapigwa sana.
Kama ukisema siku hizi bwana hasa vijana wanaofuga dredi ukimpeleka nyumbani mzazi ashaweka fikra nyingine kwa akili.
Siku hizi mi hata juzi ndo nashangaa mtoto wangu alikuwa anaambia mzee, anaambia babangu mwenye kidogo mlikuwa tukiweka cut kidogo tunarudi kunyolewa watoto wa Sheikh.
Naam.
Anamuuliza babu, nataka, kwa sababu mimi nilikuwa na avoid hiyo story.
Naam.
Nikamwambia enda uliza babu yako. Unajua mzee alikuwa anatukataza sana hizi vitu.
Naam, naam.
Akasema babu, inawezekana tuweke cut. Babu akasema kama baba yenu hana shida na shule hawana shida, hakuna shida. Alafu mara sijui story ya dread ikatoka wapi. Mzee akasema hapana. Akasema dread huwezi kuweka dread, si vizuri, huko shule pia watakataa. Kwa sababu unajua wazee wa kitambo sasa huwezi kuelezea mtoto inakaa watu wa bangi.
Ndio.
Ati kitambo walikuwa wanasema unakaa kama watu wa bangi, siku hizi kidogo ni ngumu.
Ndio. Naam.
Sasa anasema kwamba hapana, kwa sababu atakwambia kuna mchezaji fulani sijui nani nani nani, si watu wa bangi na wako na dread.
Naam.
Mzee akamwambia unajua si vizuri kupeleka kwenda shule na nywele kama hizo. Akasema hapana, kuna classmate wako amenyoa hivyo na ameweka dread na mwalimu hajamwambia kitu. Mzee akaona hapa hivi ni pagumu. Wewe ongea na baba yako tu.
Naam, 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 naam. Shukran sana Sheikh.
Naam.
Hakika umeelezea vizuri na ni kweli ukiangalia watoto wanaiga kulingana na vile wazazi watakavyowafunza. Inshallah, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh wetu ambaye anazidi kutuelezea zaidi umuhimu wa watoto kuweza kuwafahamu Ahlul Bayt. Nadhani mtakuwa mmeweza kumuelewa kulingana na mifano mingi ambayo ameweza kutoa hapo ndani, kwamba wewe kama mzazi hapo nyumbani ukimfahamu Ahlul Bayt wewe kwanza itakuwa rahisi wewe kumfunza yule mtoto. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza kama ilivyo desturi yetu, nadhani utakuwa umeweza kufahamu mengi ambayo shekhe wetu Sheikh Ali ameweza kuyaangazia kuhusiana na kuwafahamu ama umuhimu wa kuweza kuwafahamu umuhimu wa watoto kuweza kuwafahamu Ahlul Bayt ni nani, ama umuhimu wa wazazi kuweza kuwafahamisha watoto kuhusiana na Ahlul Bayt. Na inshallah katika awamu ya pili tutaweza kuendeleza zaidi inshallah. Tukirudi kwake tutafahamu mengi na mengi zaidi. Tukirudi kwako Sheikh, kabla tuendelee, kuna ni zipi sifa ambazo ni zipi sifa bora za Ahlul Bayt zapaswa kuwa mfano kwa hawa watoto?
Wacha nianze na hadithi.
Naam.
Kuna hadithi kutoka Ahlul Bayt inasema kwamba adibu auladakum ala thalathi khisal, waleeni watoto wenu na wafunzeni watoto wenu na vitu vitatu ama tabia tatu.
Naam.
Ya kwanza, hubu nabiikum, kwanza kabisa kupenda mtume wenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam. Naam. Allahumma salli ala Muhammad wa
Pili, hubu Ahlul Bayt, kupenda nani?
familia ya mtume,
Familia ya mtume. Alafu ya tatu, wa qiraati alquran, na kusoma Qurani.
Qur'ani.
Unaona ya kwamba katika vitu muhimu sana yenye Ahlul Bayt wanataja ni ya kwamba tunatakana tuelewe Qurani na Ahlul Bayt ziendelee kukua pamoja, haziachani.
Haziachani.
Sasa wewe kama vile unampeleka mtoto wako kusoma Qurani, unatakana pia umfunze vitu kadhaa kuhusiana na Ahlul Bayt. Kitu cha kwanza kabisa, sisi katika namna ya kujua Ahlul Bayt ni majina zao. Ya kwanza kabisa Kwanza ni vizuri, kama mimi nakumbuka tukiwa watoto tulikuwa tunafundishwa, tunaambiwa mtume wako sijui Mtume Muhammadi, alafu inakuja inaendelea sema imamu wako wa kwanza sijui Imamu Ali, wa pili Imamu Hasan, wa tatu. Sasa unaona tukiwa watoto baka tumehifadhi kama nashid, hata za Kiarabu inasema li khamsatun utfi bihim harra aljahim alhatima almustafa walmurtada wabnahuma walfatima. Kuna watu watano ambayo kupitia watu hao mimi nazima moto yenye nia kubwa sana ya Jahannam kwa mapenzi yao, Al-Mustafa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Murtada na Imam Ali alayhi salatu wassalam, alafu wabnahum, alafu Hasan na Hussein, alafu na Fatima, hao watano. Na kuna mingi sana aimati ithna ashar, hizo nashid ziko tu mingi siku hizi na mashairi na za kitambo. Siku hizi ndio zinaimbwa unaziona YouTube, lakini unaweza kuta hizi shairi kabla za miaka 1000 ziliandikwa. Na ziliandikwa kitambo. Unajua watu wanaona watu wa kitambo labda walikuwa ni kama mtu anazaliwa tu anakuwa mtu mzima, ni kama watu walikuwa wapitia utoto. Lakini kuna vitu tu walikuwa wanaandaa kwa ajili ya watu. So kitu ya kwanza kabisa ni kujua majina. Na kujua majina inaingia katika kategori mbili. Kategoria ya kwanza kujua tu kama vile tunasoma ziara tu, watoto wanajua majina za Ahlul Bayt. Hizi ndio ni jina za watu wao. Si ya kwamba mtoto wako anajua timu yote na backup yote ya Arsenal, sijui ya Manchester nini, anaweza kuambia wote wenye wako kwa field na wenye wako backup na wenye labda watanunuliwa na wenye walitoka. Amehifadhi wote na historia zao. Lakini wajui jina ya mtume, majina tofauti za mtume na pia Ahlul Bayt. Lakini pia kuna kitu muhimu ingine yenye iko ni watoto tuwapatie jina za Ahlul Bayt. Kwa sababu na sio jina peke yake. Unampatia jina na unampatia kisa. Unaambia mtoto, unajua jina Ali inamaanisha nini? Inamaanisha mtu wa juu kabisa. Unaona? Ni mtu, Imam Ali alikuwa ni mtu mwenye yuko na nguvu katika vita, alikuwa anaingia anapigana na maadui wa Ahlul Bayt, alikuwa kuna panga inaitwa Dhulfiqar. Katika vita fulani, katika vita vya Khaibar, alivunja, aling'oa mlango na mikono yake, alafu akakuwa anatumia mkono mmoja kama kinga, na mkono mwingine kama anatumia kupigana. Imam Ali alikuwa hivi hivi hivi, sifa zake za ushujaa. Alafu naambia, lakini Imam Ali pia si nguvu tu alikuwa kunayo ya kupigana, bali Imam Ali alikuwa kuna imani. Alikuwa na swali rakaa 1000 za sunna kama ama kila usiku. Imam Ali katika Qur'ani ametajwa kwamba akitoa sadaka, ameswali uko katika rukuu, yuko na pete yake, alafu anaona mtu wa fakiri ameingia msikitini lakini hakuna mtu anamsaidia. Imam Ali akamwashiria kwa kidole akuja achukue pete, akakuja akachukua pete yake akaenda akauza akapata riziki yake. Alhamdulillah.
Mashallah, mashallah.
Imam Ali katika jina zake anaitwa Haidar. Haidar, katika jina zake anaitwa Karar. Kijana wangu, unajua mtu mwenye anaitwa Karar inamaanisha nini? Unaona katika vita kama kwa ball, ule mtu mwenye watu wanamkimbiza lakini haogopi akikimbizwa. Imam Ali alikuwa watu wakikuja kumvamia, yeye anaendelea kuwavamia. Inasemekana kuna kisa anasema kwamba Imam Ali mtu alitaka alimwambia kwa nini usinunue, usikuwe na farasi nzuri wa kukimbia. Imam Ali akamwambia nahitaji farasi ya nini? Mtu mwenye kuwa na farasi ya mbio anahitaji vitu, anainunua hiyo farasi ama iko na hiyo farasi kwa sababu ya vitu viwili. Aidha mtu mwenye anamtoroka anamfuata, na mimi adui wangu kama akinitoroka najua ameogopa ama ameona hawezi kupigana na mimi, namuacha. Aidha anajaribu kutoroka katika vita na mimi siwezi kutoroka kwenye vita. Sasa imagine mtoto huyu unamwambia sasa, yeye akikuwa na wenzake anawaambia unajua mimi naitwa Ali. Mimi naitwa Ali, mimi naitwa Karar, mimi naitwa Haidar.
Anaanza kuelezea jina langu linamaanisha nini?
Mimi naitwa Muhammad, naitwa Mustafa, naitwa hivi, naitwa vile, naitwa Mahdi. Na Mahdi atakuja siku za mwisho. Mpaka Nabiullah Isa ataswali nyuma yake. Hii ni jina yangu. Unaona? Mtoto anafurahia. Sasa unaona badala, kwa sababu kuna watoto wengine hata ukimwanza kumuita Superman atafurahia. Ukimuita Ronaldo mtoto anafanya su. Kwa nini anafanya hivyo?
Kwa sababu labda mzazi hakumuonyesha alternative vitu vizuri kama Ahlul Bayt. Mtoto anafurahia kuitwa Hussein.
Mm.
Nasema Hussein alikuwa anapendwa na Mtume sana.
Mm.
Alikuwa Mtume akiswali anampandilia, Mtume alikuwa anatembea kama wamewabeba Hassan na Hussein.
Mm.
Mtoto anafurahia, anasema ni vizuri kukuwa na jina kama hizo, hata Mtume alikuwa anazipenda. Hata Mtume ndo aliwapatia hizo jina.
Mm. Mm. Nadhani kitu ambacho pia ninajifunza Sheikh ni kwamba yule mtoto unapompa lile jina ni vizuri sana kumwelezea lile jina linamaanisha nini.
Yes. Asante.
Kwa sababu nadhani wengi wamekuzwa ni kwamba ndio unampa mtoto jina, lakini hauji kumwelezea sifa za yule mtu uliompa lile jina. Ni sifa gani? Alikuwa na sifa zipi? Alikuwa mtu mwenye mienendo ipi? Ndio maana huyu mtoto hata akisema yuakulia ni ukubwani anakuwa anajua mimi kuna sifa ambazo nafaa kuwa nazo. Hili jina nililopewa, ili hizi sifa zenye niko nazo, basi nafaa niwe na hizi sifa zenye huyu mtu, hata kama nitakuwa sijaiga zote, lakini kuna sifa ambazo ni lazima nijikuze. Angalia, kwa sababu ukiangalia majina matukufu kama Bibi Fatima Zahra, Bibi Khadija alayha salam, yani ni wanawake wa peponi. Ni sifa ambayo nadhani wanawake wengi ama imani kina mama wanawapa majina. Kujua historia ya Bibi Fatma ama Bibi Khadija na pia Bibi Asia na Mariam ni vizuri sana.
Sijui kama ushaona hizi movie za wazungu.
Mm.
Msichana anapatiwa ring za proposal, alafu hii ring labda imetoka kutoka babu kwa nyanya ikamfikia.
Naam, naam.
Alafu unaona mama yake akiona anaigusa analia, ama nguo ya gauni ya harusi anasema, "Ah, you look like my mother." Sijui nini, mtu anaanza kulia na
Hasa ukiangalia vipindi vya Wachina pia nadhani vina tabia hiyo. Generation to generation. Hii nilipewa, unakuja unapokeza.
Alipatiwa sijui nini, alafu mtu anaanza kulia.
Ndio.
Kwa nini mtoto wetu siku ile anavaa hijab, mzazi asilia anasema, "Ah, msichana wangu, jina yako ni Fatima, umevaa vazi vizuri kama Bibi Fatima, kama Bibi Zainab, kama sijui nani na nani na nani."
Mm. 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 Sana. Zainab. Mm.
Kijana wako akisaidia, mkienda barabarani, mtoto anaona mtu labda, kwa sababu saa zingine barabarani unaweza kuta mtoto anakula kitu kizuri, alafu anaona watoto wengine barabarani wenye labda wanaishi hivyo, labda wanapitia shida, mtoto wako anaamua kuwapatia, unamchukua, unambusu, unamhug, unamwambia, "Kijana wangu, unajua hii jina yako inaitwa Ali na hii tabia yenye unafanya inanikumbusha tu Imam Ali, ni kama umefuata jina yako."
Ndio. Mm. Mm.
This is the way you are supposed kutumia the positive way.
Mm.
Unajua wazazi wanatumia negative way.
Mm.
Ah, mtoto huyu alipatiwa jina ya mtu fulani, huyu mtu alikuwa ni mwizi, mlevi, mtu fulani. Ah, sasa unaona ni negative.
No.
Ama mtoto akifanya makosa, wewe unaitwa Hassan, unaitwa Hussein, ni tabia gani unafanya wewe?
Ndio.
Lakini ukikuwa una invest on the good deeds zitakuwa zaidi, kwa sababu hata mtoto atasema, utasikia huko nje wanasema kuna anasema nini, kijana mwingine wazazi wanamuita Muhammad, lakini kila kitu makelele huko nje.
Mm. Mm.
Hata hii mtu amuite Muhammad kwa sababu hiyo jina inaambatana na akifanya makosa ni makelele. Mi niiteni Mo.
Mm. Mm.
Unaitwaje? Mi naitwa Mo.
Mm.
Unaona? So hata akifanya makosa anasema mi naitwa Mo, siitwi Muhammad huko nje.
Mm. Maana mzazi akae naye chini, mfano kumwambia kwa uzuri, mwanangu umekosea na hili jina lakini hivi na hivi hivi na hivi, inafika mzazi anapiga kelele.
Saa zingine si lazima akikosea uambatanishe makosa yake na jina, lakini akifanya vizuri ukiambatanisha na jina atazoea, atazoea in a positive way, si kuzoea in a negative way.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Naam.
So unaona hii inaingia, hii jina inaingia na vitu kadhaa, inaingia na visa. So unatakana watoto wetu wajue visa vya Mtume, visa vya Ahlul Bayt, maisha yao, wamezikwa wapi, kwani ilikuwaje?
Mm.
Sasa wewe mwenyewe usiku ubaya.
Mm.
Mtume anapenda kizazi chake hivyo, anapenda Fatima.
Mm. Mm.
Mtume alikuwa inasemekana kama ameketi mahali, Bibi Fatima akiingia, Mtume anainuka hapo, anasimama kamili, anamkaribisha msichana wangu, keti hapa.
Anainuka, ndio. Mm. Mm.
Anachukua Hassan na Hussein, dunia mzima inajua vile Mtume alikuwa anapenda Hassan na Hussein.
Ndio.
Lakini uliza watu wengi sana wenye wanasema Mawaddata fil Qurba, Hassan amezikwa wapi? Hussein amezikwa wapi?
Mm.
Imam Ali amezikwa wapi? Fatima amezikwa wapi?
Mm.
Kwa sababu ukiangalia, kwa sababu utaona kwamba ukisoma hizo vitu ndio utashangaa, ilikuwaje Imam Hussein by the way alizikwa Karbala baba?
Mm.
Oh, kijana wangu Imam Hussein baada ya kadha na kadha alitoka mahali fulani akakuja mahali fulani, na kwa sababu ya hiyo ndo amezikwa huko.
Mm.
Oh, Imam Ali kwa nini amezikwa huko?
Mm.
Kwa sababu ya, unaona hii yenyewe inakuja na history pia, si ya kwamba tu amezikwa huko peke yake.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
So ni muhimu sana watoto wetu waweze kujua visa vya hawa watu vile wanajua jina zao.
Ndiyo.
Kitu ingine ni muhimu sana ni kujifunza au watoto tuwafunze tabia za Ahlul Bayt.
Ndiyo.
Namna yenye walikuwa wanaketi, namna yenye walikuwa wanakula, namna yenye walikuwa wanafanya kadha na kadha.
Mm. Mm.
Kitu ingine muhimu sana, unajua sisi tu tunasahau, na mimi kila mara alhamdulillah nikipata taufiki kukutana na mashekhe wenzangu najikuta hii kitu huwa nimemiss. Unajua saa zingine wewe ukienda kama tukikuwa mashekhe watatu wanne na watu wa kawaida, mazungumzo ya mashekhe peke yao iko na faida kwa watu.
Mm. Mm.
Hatuongelei ball.
Mm.
Unaona wa mashekhe wanaongelea vitu vya za kuongeza imani, mtu anauliza nini, unakuta kuna faida.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika tabia za Ahlul Bayt ni kupatia heshima nini maulamaa, na wamefunza watu wao wafuasi wao hivyo. Ni muhimu sana watoto wetu tuweze kuwashikanisha na maulamaa, wajue mashekhe wetu ni akina nani, kwa sababu huyu mtoto directly ama indirectly hawa mashekhe watakuwa mentor yake in some way or another.
Mm.
Hawa mashekhe atapata baadhi ya tabia, na kama saizi mimi naambia watu, unajua saa zingine kuna mshia anataka kuolewa na msuni ama msuni anataka kuoana na mshia.
Mm.
Mimi naambia tu mtu vitu kadhaa.
Mm.
Kidini hakuna shida mshia aolewe na msuni kifiki, na msuni ama waoane hizi mshia na msuni, hakuna shida.
Mm.
Lakini kitu anasema ni muhimu sana watu wenye wanaoana wawe na mashehe.
Mm.
Yaani huyu mwanamke akuwe na shekhe wake na huyu mwanamume akuwe na shekhe wake, na hawa mashehe wakuwe na heshimiana, kwa sababu saa zingine unakuta shekhe mshia ni mzuri na huyu shekhe mwingine pia ni mzuri, lakini unaweza kuta huyu shekhe anakosea.
Mm. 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 Mm.
Like ukienda wewe ukipeleka kesi yako unasema huyu shekhe hata hajielewi bwana, hizi nini anafanya?
Ndiyo.
Kwa sababu ndoa ikipata shida, mashehe hawa ni kama wazazi kwa hawa watoto.
Mm.
Wewe shekhe wako akikukataza, kwa nini unaongelesha mke wako hivi?
Mm.
Kwa nini unafanya hivi na hivi? Sisi kesi mingi sana za ndoa zetu tumepata baadhi yake ni kwa sababu mtu hana shekhe wake, hata tujui tumshtakie kwa nani. Ni mtu tu tulimpata akakuja msichana wakaoana nini, wamekosana sasa.
Mm. Mm.
Kijana anakosea heshima mashehe wote. Hizi ni katika alama muhimu sana.
Kitu kibaya sana. Naam.
So ni muhimu sana kuweza watoto wao waweze kuwa na uhusiano na mashehe.
Mm.
Hiyo ndio ni system ya Ahlul Bayt yenye ni muhimu pia, kupitia hao watajua Ahlul Bayt zaidi.
Mm. Mm.
Mimi labda kama mzazi wa kawaida, mimi si shehe, najua tu kidogo kuhusiana na Ahlul Bayt, lakini kama akijua kuna huyu au mashehe nini nini kidogo katika hizi uhusiano, ataweza kujifunza zaidi. Na kitu cha mwisho yenye labda ningependa kuongezea ni sisi kama wafuasi wa Ahlul Bayt tunapaswa kuzoesha watoto wetu kwenda hizi majalis za Ahlul Bayt.
Mashallah. Naam. Mm.
Kama ni majalis za Muharram, kama ni maulidi. Ndio maulidi wanasema si tunakubaliana na maulidi kama Shia, lakini na advice watu wengi sana wanasema maulidi wapunguze matwari, waongeze khutba ili watu wafaidike, kwa sababu unaweza kuta program inaanza asubuhi mpaka saa fulani na shekhe anapatiwa 15 minutes.
Mm. Mm. Naam. Ndiyo. Mm.
Hii ndio tunataja hizo mashairi zetu tunasoma sijui nini, hizo zote namna ya kuonyesha mapenzi. Lakini kama watu wamepatikana, watu wanatakana pia waelimike.
Mm. Maana ile inakuwa chance muhimu ya watu kumfahamu mtume ni nani.
Ni chance muhimu, watu wanakuja in hundreds.
Ndiyo.
Watoke hapo waalike shekhe mzito mzuri azungumzie vitu ambavyo vinaweza kusaidia watu.
Mm. Mm.
So ni muhimu sana pia katika hizi mahafil, majalis, madarsa, watoto wetu pia tukue tukienda nao, sio kwamba unasema huyu mtoto atasumbua. Kwanza wanaume unajua wako na shida sana, hawataki kwenda na wake zao na hawataki kwenda na watoto.
Nataka waende wao.
Sasa hiyo dini ukikuja na ukirudi utai kuongea, mmeambiwa nini?
Ndiyo.
Shekhe alisema tu wake wa pili. Hiyo tu ndio unakumbuka.
Na.
Kuna darsa mingi sana watu wanapata.
Mm. Ndiyo.
Chukua familia yako, wazoee mazingira ya msikiti, wazoee mazingira ya Islamic Center.
Mm. Mm.
Na pia watu wenye wanahusiana na misikiti na hizi masenta na nini, wasio watu wa kufukuza watoto.
Mm.
Hawa watoto wanatakana waone hapo hivyo ni kama pia ni nyumbani kwao.
Ndiyo.
Ndio hata akikuwa na kitu anakuja huko nini.
Mm.
Hizo huko ndio, hiyo ndio ni kitu yenye inapaswa kukua.
Mm.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akiingia Madina, wakianza msikiti ya kwanza, msikiti ndio ilikuwa ni kama ofisi ya governor. Mtu akikuwa na kesi ni hapo.
Mm.
Watu wakitaka kuoana wanaenda huko kwa Mtume, anawasomea ndoa hapo.
Mtu akitaka counseling, akiwa na shida anaenda hapo kwa Mtume. Like everything, msikiti na suppose kuwa center yenye inaweza kujumisha watu, kuleta watu pamoja, kuleta mapenzi baina ya watu na umoja inshallah.
Ndiyo.
Samahani kidogo labda nimepitisha muda wangu.
Naam, shukran sana. Ah, bila samahani.
Naona hii mada bado iko na nafasi ya kuzungumzia, lakini
Naam, naam. Shukran sana Sheikh, hakika nimeweza kufahamu mengi. Natumai mpenzi mtazamaji atakuwa ameweza kujifunza na kuelewa nini haswa anapaswa kufanya kama mzazi nyumbani ama kijana yeyote ambaye anatarajia kuingia katika ndoa. Naamini ni vitu muhimu kuweza kufahamu kwanza hata kabla ya kuingia katika ndoa. Insha Allah Sheikh, shukran sana.
Afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kufaidika na mengi na mengi zaidi kupitia Sheikh wetu Sheikh Ali. Ameweza kutuelezea mambo ambayo ni faida haswa kwako wewe mzazi ambaye upo na ulezi nyumbani. Ni jukumu lako kuweza kuhakikisha ya kwamba watoto wanawafahamu Ahlul Bayt ni nani, ili kuwafanya pia nao wawe na sifa kama za Ahlul Bayt. Wanakuambia kwamba utawaiga tabia zao, japo utakuwa si zote, lakini kuna percentage utakuwa umeiiga na yule mtoto atakuwa akikumbuka. Na Sheikh amesema ya kwamba ukiwa na jina zuri, mpe mwanao jina zuri ambalo unajua hili utampa na kisa nyuma yake. Ukiwa na kisa, mfano kama umempa mtoto wako Muhammad, mwelezee sifa za Mtume zilikuwa ni zipi. Insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.